Swala la usafi wa kinywa na meno ni swala ambalo lina changamoto kwa sababu mtu anaweza kukuambia mimi nafanya usafi mara mbili mara tatu kwa siku, lakini kinywa bado kinakuwa kinatoa harufu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hafanyi usafi ile inavyotakiwa. Kwa sababu unapofanya usafi unatakiwa usafishe kila jino. Kwa sababu jino, ukiliangalia jino peke yake lina sehemu kama sita ambazo zinatakiwa zifanyiwe usafi. Lakini sio kinywa, sio jino tu, hata ulimi pia unatakiwa ufanyiwe usafi. Kitu ambacho watu wengi wanasahau. Ukiangalia ulimi unakuwa kama una utando tando fulani kama taulo. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo ni rahisi sana kukaa na uchafu kwenye kinywa. Kwa hiyo watu wengi wanapiga tu mswaki meno, wanasahau ulimi. Lakini pia kwenye swala la miswaki, miswaki iko ya aina nyingi. Kuna miswaki laini, kuna miswaki laini zaidi, lakini kuna miswaki ambayo ni migumu. Unashauriwa kutumia mswaki ambao ni mlaini wa kadri. Usiwe mgumu sana, kwa sababu unapokuwa mgumu unakuwa unachubua pia na fizi na meno. Kadri muda unapoenda unakuta unachubua na ile sehemu ya jino inakuwa inachubuka. Kwa hiyo usafi wa kinywa ni kitu ambacho ni endelevu. Inatakiwa kifanyike kwa usahihi kila mara na kwa kuzingatia dawa ya meno ambayo inakuwa na madini ya fluoride. Unapotumia dawa ya meno unafanya sasa kinywa kiwe na harufu pia nzuri, kwa sababu unaondoa wale bakteria wanaoleta harufu mbaya mdomoni.
Kuongezea alichoongea Dr. Jeremia, nadhani uliuliza swali la msingi sana. Mtu anaweza kana piga mswaki lakini bado harufu mbaya inatoka mdomoni. Kuna sababu nyingi sana. Sio tu kupiga mswaki vizuri, vile vile utakuta mtu ana meno au jino limetoboka. Jino lililotoboka huwa linahifadhi chakula. Kwa mfano nyama ikiingia pale anashindwa kuitoa. Hebu fikiria hiyo nyama ikikaa wiki 2 inakuwaje? Lazima itaoza. Na akipiga mswaki haitoki. Kwa hiyo lazima harufu mbaya itatoka mdomoni. Ingawa itakuwa anasema anapiga mswaki vizuri, lakini nyama anashindwa kuitoa kwa sababu meno yametoboka. Na watu wengi wanaishi na meno yaliyotoboka. Na wanadai wanapiga mswaki vizuri, lakini bado harufu mbaya inatoka mdomoni. Hiyo sababu moja. Na sababu nyingine, kuna vitu tunaita ugaga. Vinakuwa chini ya meno, vina rangi kama ya njano hivi. Ugaga ni sehemu ambayo ni habitat, yani ni makazi ya bakteria. Wanajificha kule, wanafanya kula vyakula vilivyobaki baki, na kwa mswaki ule ugaga huwa hautoki mpaka uje usafishe kwa daktari wa meno at least mara moja kwa mwaka, kuondoa ule ugaga ambao unahifadhi hao bakteria ambao wanasababisha kula vile vyakula na kutoa harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo mtu anapiga mswaki, ule ugaga hautoki, bakteria wanaendelea kufanya kazi yao, harufu mbaya bado mdomoni. Hiyo ya pili. Ya tatu, kwa sababu tunazungumzia afya ya kinywa na meno na afya ya mwili kwa ujumla, na harufu mbaya nyingine mdomoni inatokana na magonjwa tu mengine, kwa mfano kisukari na magonjwa ya homoni. Homoni tunaita vichocheo. Na ile harufu utakuta haitoki kinywani, inatoka, inaweza kuanzia hata tumboni. Tuna mtu ana vidonda vya tumbo ambavyo ni chronic. Kwa hiyo harufu inatokea kuanzia tumboni. Mwingine ana kansa ya mapafu. Kwa akipumua ile harufu inatoka kwenye mapafu, haitoki kwenye kinywa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana za kitaalamu na za kiafya na za kisayansi za harufu mbaya mdomoni, sio kupiga mswaki tu. Kupiga mswaki na fizi kutoa damu una uhusiano na kama nilichoongea mara ya kwanza kwamba ule ugaga ambao unabaki chini ya meno, wale bakteria wanaofanya ile kazi yao ya kula vile vyakula vilivyobaki, wanatengeneza infection kwenye fizi. Infection tunaita maambukizi kwenye fizi. Fizi zinakuwa laini. Yaani kiasi kwamba hata uking'ata apple tu linabaki na damu. Ina maana bakteria wameshaziharibu zile fizi, zimekuwa weak, wametengeneza kitu tunaita inflammation. Inflammation sijui naweza nikahitaje kama uvimbe, yani whatever I can say, lakini ni fizi zinakuwa laini na zinakuwa ukigusa tu zinatoa damu hata bila kupiga mswaki. Mwingine hata akitema mate tu fizi zinatoa damu. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo. Kwa Mount Meru tunatoa asilimia zaidi ya 80 ya huduma zinazostahili za kinywa na meno. Kwanza kuna huduma, tukianza huduma za kiupasuaji, meno yanang'olewa. Kama mtu ana uvimbe mdomoni anaweza akafanywa operation ndogo.
Ajali za bodaboda zinavunja sana mataya ya vijana, tunafunga mataya yaliyovunjika. Na ziko huduma nyingine nyingi tu za kinywa kwa upande wa upasuaji. Kwa upande wa kuziba meno, tunaziba meno ambayo hayaumi kwa kawaida tu, lakini kama mtu jino linamuuma, tuna uwezo wa kulifanyia kitu tunaita root canal treatment. Tunaua mzizi wa jino, tunaliziba jino kutoka chini kabisa kwenye mzizi kule ambako mishipa fahamu inaingilia. Kwa hiyo jino linabaki afu linazibwa, alimuumi mtu anabaki na jino lake badala ya kulitoa. Meno ya bandia yapo. Hata kama mtu hana jino hata moja, huwa tunaweka. Mount Meru tunaweka. Kuna aina kama tatu hivi za kuweka meno ya bandia. Ya kwanza kuna yale meno ya kuvaa na kuvua. Hiyo ya kwanza hiyo. Ya pili kuna yale meno au yavui, yanakaa moja kwa moja, yanashikwa na jino lililobaki huku na huku, tunalichonga huku na huku, afu yanakuwa tunaita crown and bridge. Kwa hiyo inakuwa limeshikwa huku na huku, linabaki hapo. Ya tatu kuna kitu tunaita implant. Yaani tunafanyia upasuaji, mfupa unachongwa, tunaweka kama screw kwenye mfupa, ndio unakuwa mzizi, afu tunaweka jino juu yake. Hiyo implant. Kwa Mount Meru si hatufanyi bado. Kwa Mount Meru sisi tuna meno ya kuvaa na kuvua na kukaa moja kwa moja.